Nay mbona kama rais kama ameamua kuleta ka utaratibu kake kapya. Washikaji zake wengi kwenye ile album hawapo. Roma hayumo, Stamina hawapo. Yaani kama umekuja kiutofauti, ilikuwa ni aje? Uliona washikaji kama mtulieni kwanza nifanye jambo langu.
Nilitaka kuonyesha utofauti. Unajua mimi nimekuwa nikilaumiwa sana sifanye collabs na watu. Umeelewa? Ukiangalia hata hit song zangu nyingi mimi na perform mwenyewe. Yaani nyimbo ambazo nimefanya mwenyewe. Kwa sababu sipendagi usumbufu. Mimi sipendi mtu anisumbue. Kwa sababu mimi mwenyewe nikiamua kufanya kazi sitaki kumsumbua mtu. Kwa hiyo kuna wakati naonaga kuna msanii naweza nikawa nampenda na wish kufanya naye kazi, lakini kwa kumuona tu na mitikasi yake, so si wasanii tunajuana, unajua kabisa yule mimi nikimtafuta tufanye collab tutagombana. Sasa kwa nini tugombane? Kwa naonaga tu bora nikuache. Lakini ilivyofika time ya kufanya album nikasema nifanye na watu ambao watu hawategemei. Nikifanya na Roma watu wana wish kuona mimi na Roma tunafanya ngoma miaka mingi. Umenielewa? So itaonekana yes ni hiki, lakini sio kitu ambacho kitakuwa cha ajabu sana kwa sababu watu wana wish. Nikasema kwenye albamu yangu washikaji zangu ambao naweza nikafanya nao ngoma wakati wowote ule sifanye nao. Yes, nataka ni struggle nifanye na watu ambao watu hawategemei kuwa nitafanya nao, ili ikawe ni albamu bora, albamu nzuri ambayo ina ladha ya tofauti kabisa. Kwa sababu tukifanya mimi na Roma ngoma watu wanajua tutazungumza nini.
Watu wanajua what next.
Watu wanajua tutazungumza nini. Umenielewa? So sikutaka iwe hivyo. Nitaka albamu yangu iwe tofauti kama ambavyo iko tofauti, na ndio maana this time ukizungumzia album za rap kubwa kabisa Africa, sio Tanzania, sio East Africa, Africa, albamu yangu ipo. Yeah.
Bwana, shukrani sana. Cha mwisho cha kumalizia kuongea sasa na watu wako ukiwa kama president, maana siku hizi naona nipiga story na mabantu wakaniambia umewaambia bwana yale masuala ya kunyosha, wao waambie walazimishe watu sijui mikono juu, asiyenyosha mpige kofi. Haitakiwi walazimishe watu.
Mi sio mzungumzaji sana. Nawashukuru tu mashabiki wangu always. Salute kwenu kwa kunipa nafasi ya kuniweka hapa nilipo. Bila nyinyi mashabiki wangu nadhani nisingekuwa hapa. Wasanii tupo wengi, tunaimba, tunafanya mziki, tunafanya mambo mengi, lakini heshima ambayo mnanipa mashabiki wangu sina cha kuwalipa zaidi ya kusema asanteni, asanteni sana. Mimi nitaendelea kuwatumikia, sitoangusha. Yani neno langu tu la mwisho, mimi ni mtu wenu, nyie ni watu wangu, tunazungumza lugha hii moja kuanzia kwenye mziki mpaka tunapokutana kwenye show, lugha yetu ni moja. Tukiamua kulala chini tunalala chini, tukiamua kuweka mikono juu tunaweka mikono juu, tukiamua kubebana tunabebana, kwa sababu sisi tunaongea lugha hii moja, na mimi ndio president ya mitaa yote Tanzania.